A'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mama Zukhrufa kutoka maeneo ya Matome. She Juma, karibu sana.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji pia vile vile tunamshukuru msomaji inshallah. Maoni yetu ni vitu wastani wa vitu vinne kwa vitatu. Katika nukta ya kwanza katika hii aya ya kwanza katika Suratul Kauthar, herufi ya aini pamoja na herufi ya ta. Kivipi? Kwamba hii herufi ya aini isikatike moja kwa moja. Mfano tukasema inna a'tayna a'tayna a'ta a'ta, ina maana aini ichukue muda kidogo, halafu taun iwe nzito, a'tainaka. Lakini pia tukiangalia katika hizi herufi za ra hizi za mwisho, yani tunaposimamia mfano katika aya ya kwanza hii ra itakuwa nzito kwa sababu tutaisimamia kwa sukuni, lakini nyuma yake kuna herufi na fatha ambayo ni tha. Al-Kauthar, Al-Kauthar, ina maana hiyo ra au re itakuwa ni nzito. Lakini pia katika hiyo aya ya pili kuna herufi ya sad na herufi za ra pia zichungwe. Hiyo katika fasalli li ra, ina maana hiyo itakuwa ni nzito kwa sababu ina fatha. Lakini pia kuna neno la mwisho wanhar, wanhar, ina maana hiyo ra pia iwe nzito, isisomeke wanhar, itakuwa ni kosa. Lakini pia katika aya ya mwisho katika aya ya mwisho yani aya ya tatu, katika neno la mwisho pia hiyo herufi ya ra haikukaa vizuri. Huwal abtar, ina maana hiyo ra iwe nzito. Kimukhtasar ni hivyo, wallahu a'lam.
Asante sana She Juma kwa maelekezo yako yenye kujitosheleza, lakini pia ningekuomba ubakie hapo hapo katika hicho kiti, sababu ndicho ambacho kwamba kinaendana na wewe kwa sasa. Simu nyingine tunakupokea. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Habari yako? Sisi tunamshukuru Mungu. Vipi na wewe ndugu yetu?
Na mimi alhamdulillah, namshukuru Allah.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi kwa faida za wasikilizaji?
Naitwa Ali Amur kutokea Mwera.
Ali Amur kutoka maeneo ya Mwera, unatusomea riwaya ya nani?
Inshallah leo tutasoma riwaya ya Ibn Wardan an Abi Jafar.
Karibu sana Ali Amur.
Ahsante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqa Allahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu yetu Ali Amur kutoka pale maeneo ya Mwera, asante sana. Na moja kwa moja tunakwenda kwa Sheikh Saidi kwenda kutupa maelekezo ya hiyo sura ambayo kwamba imesoma. Karibu sana Sheikh Saidi.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia na asante sana Sheikh Fadilat Sheikh Ali Amur, mashallah, jazakallahu khaira. Wa kidogo nitasema jazakillahu khaira, kumbe ni mwanamume, jazakallahu khaira. Sheikh Ali mashallah amesoma vizuri, lakini katika adaa yake bado haijakaa vizuri. Inna shani'aka huwa al-abtar fasalli li rabbika, fasalli li rabbika. Ye kasoma fasalli li rabbika, sio fasalli li rabbika, ni fasalli li rabbika, fasalli li rabbika.
Isome fasalli lirabbika, fasalli lirabbika, sio fasalli lirabbika. Lili isiwe lili, manake lam iliyoko katika fasalli ikaja ikahamia tena katika neno lirabbika, lili rabbika, lili rabbika, fasalli lirabbika, fasalli lirabbika. Hata ukimsikiliza Sheikh Mahmud Khalil Khusari anavyosoma hapo, basi ana bagaragania na hayo maneno katika ada yake. Hata ukimsikiliza Dr. Abubakar Makame Faki naye pia anapaganiwa hayo maneno inshallah. Naye kapokea huko huko kama tulivyopokea sisi Sheikh Ali Amr, lakini kidogo imemtoka ni fasalli li rabbika, sio fasalli li rabbika.
Shukran Sheikh Juma.
Naam. Asante sana Sheikh Saidi pamoja na msomaji, lakini mimi nitatoa faida juu ya kile ambacho alichokieleza na alichokisoma.
Tayeb.
Sheikh Ali Amur kutokea Mwera huko, maelezo ya kwanza alisema kwamba atasoma riwaya ya Ibn Wardan an Abi Jaafar fi tariqi Durra. Tukiangalia haya maneno kuna qiraa ya Abu Jaafar. Ina maana huyu Abi Jaafar, kama tunakumbuka, miongoni mwa mwalimu wake Nafi', kuna qiraa ya Nafi'. Nafi' miongoni mwa mwalimu wake inaitwa Abu Jaafar au Abi Jaafar. Na pia vile vile Imamu Abu Jaafar aliposema fi tariqi Durra, maanake kuna at-tariqi Shatibi na at-tariqi Durra. Tukasema at-tariqi Shatibi maanake hicho ni kitabu cha mashairi kinachoelezea qiraatu saba.
Naam.
Lakini aliposema at-tariqi Durra maanake kuna kitabu cha ad-Durra cha Ibn al-Jazari ambacho kinachoelezea qiraa tatu, qiraa tatu kwa riwaya sita.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana akasema at-tariqi Durra, hajasema at-tariqi Shatibi.
Tayeb.
Lakini aliposema Ibn Wardan an Abi Jaafar, huyu Ibn Wardan miongoni mwa mwanafunzi wa Abu Jaafar. Kwa hiyo Nafi' ni miongoni mwa mwanafunzi wa Abu Jaafar, lakini kwa mujibu wa usomaji huu aliyosoma al-Imam Ali Amr kutokea Mwera, huu ni usomaji wa qiraa ya Abu Jaafar, lakini aliyepokea al-Imam Ibn Wardan.
Naam, naam.
Lakini ukasema mfano riwaya ya Warshi wala radha ba'da dhalika dahaha, tunaweza tukasema riwaya ya Warshi aliyepokea kwa mwalimu wake Imam Nafi' na Imam Nafi' aliyepokea kwa mwalimu wake Abu Jaafar.
Naam.
Kwa hiyo baadhi ya muda hizi silsila zinaungana kwa mujibu wa nanihilia. Lakini tukija hapo, tukiingia ndani sasa katika hii sura, kwa mujibu wa at-tariqi, kwa tariqi Durra, lazima hii almaddu almunfasil, almaddu jaiz munfasil, lazima tuvute wastani wa haraka mbili kwa mujibu wa tariqa Durra. Lakini kuna ukiingia kitabu chingine cha Qiraatul Ashir cha Imam Ibn al-Jazari, kile Taibatun Nashri au Nashri fi al-Qiraat, huko utaona haya masuala kwamba hii riwaya Ibn Wardan Abu Jafar kuna tariki nyingine au turuki nyingine tofauti tofauti, tunaweza tukapita zaidi ya haraka mbili, lakini kwa mujibu alivyosoma ni sahihi kwa mujibu wa maelekezo yake.
Naam.
Kuvuta haraka mbili. Lakini vile vile tukimwangalia katika hii aya ya tatu, inna shaniyaka, yani hii hamza aliifanya ibdal kwa mujibu ibdal ya akaifanya ye inna shaniyaka, kwa mujibu wa hii riwaya ya Ibn Wardan ala Abu Jaafar fi tariqa Durra, hii lazima asome hivi. Angesoma kama kawaida inna shania, hiyo ile ingekuwa ni kosa kwa mujibu wa riwaya husika. Kwa hiyo tunampongeza sana Sheikh Ali Amur kwa kuhakikisha kwamba zile kanuni za riwaya zinaenda sawa Na zinaenda sawa.
Zinaenda sawa.
Na alhamdulillah usomaji wa ujumla, alhamdulillah, razi zake mwisho tumezisikia vizuri kwamba hizi ni rau nzito na baadhi ya herufi nzito kama sad alhamdulillah au ta zimeenda vizuri mashallah.
Tunampongeza zaidi. Wallahu a'lam.
Asante sana Sheikh Juma kwa maelekezo yako. Msikilizaji wa 93.3 wa Nur FM Radio, kipindi ni Qiraatul Quran, lakini pia usisahau kwamba tunapatikana au kinapatikana kipindi hichi kupitia Kasfat TV Online. Ingia Kasfat TV Online, unaenda ukasubscribe ili darasa zetu uwe mtu wa mwanzo kuweza kukufikia. Simu nyingine ni hii hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hoja kutoka Mkendo.
Mmoja kutoka maeneo ya Kendwa, unatusomea riwaya nani?
Hassan Ali.
Nani?
Hafsa Asim.
Nani?
Ngoja
Mmoja kutoka maeneo ya Kendwa. Karibu sana
Hiyo riwaya.
Hafsa.
Hafsa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni ukhti mmoja kutoka maeneo ya Kendwa. Karibu sana Sheikh Saidi.
Haya, insha Allah. Ukhti Mboja, mashallah, jazakillahu khaira, umesoma vizuri. Umetusomea riwaya ya Imam Hafsa na Asim, mashallah, lakini kidogo umetupiga, manake hatujajua tarika gani ambapo kwamba umeisoma, lakini maadamu wewe ni mtu wa Zanzibar, tunajua nasoma tariqa ya Imam Ash-Shatibi rahimahullah, au tunasema tariqa ya Imam Abu Qasim tare. Ukti, tariqa ya Imam Ash-Shatibi katika kusoma kwako hii tariqa ya Imam Shatibi, Imam Shatibi katika mad al-munfasil anavuta arba au khamsa harakati bikhulufi anhu, ukitaka haraka nne, ukitaka haraka tano, lakini ukipita kwa haraka mbili, Sheikh Juma ataelezea pale ni tarika nyingine hizo tare. Lakini tukitazama vizuri katika tarika ambayo kwamba umeisoma, sisi tunasema ni tarika ya Imam Shatibia, hatuhukumu katika tarika nyingine, sio Sheikh Juma?
Naam, sahihi.
Maana yake tunamjua sisi Wazanzibari au watu wa Afrika Mashariki, ndio riwaya yetu mashuhur na tarika yetu mashuhur ni tarika Imam Ash-Shatibia.
Ndio riwaya yetu mashuhuri, yani mashuhur
Hatuna tarika nyingine isipokuwa hiyo ya tarika Imam Shatibia.
Ash-Shatibia. Tayeb, hatuna tarika nyingine.
Labda ukaenda katika nchi ya Addis Ababa Ethiopia, ndio wanasoma tarika ya Imam Misbah wakikata haraka mbili katika munfasil tayari. Ukti, tumekutazama hapa, mashallah umesoma vizuri, lakini inna a'taina, uvute mada hii kwa sababu ya tarika Imam Shatibi anavuta haraka nne, japo kitabu vingine vimesema kama Hidayatul Mustafid, lakini hakuelezea kiupana tare, hakuelezea kiupana, ndio maana tukaambiwa tufuatilie zaidi.
Kiupana. Tayeb.
Yeye kazungumzia kwa Hafsi tu tare, wala hakuzungumzia kwa tarika nyingine.
Naam.
Hafsi ya juzu haraka kasru wa tawassut tare, arba harakataini au arba au khamsa harakati tare, lakini hakutuwekea kwa tarika gani tare.
Naam. Sahihi. Tayeb. Ada tarika gani? Naam.
Lakini kuna tarika nyingine, kuna tarika mfano Rawdat Ibn Mu'dil, Sheikh Juma atazielezea tarika nyingine hizo, lakini sisi tunazungumza Shatibia. Al-Imam Shatibia hapo unahitajika uvute haraka nne, na wenye kuswalisha hawa wenzetu wenye kuswalisha mara nyingi utasikia mtu anaenda mbio na mahazi hatari, lakini kumbe anaua harka, na ile kitendo cha kuua harka ambapo kwamba wewe umefata tarika ya Imam Shatibia na hukusoma tarika nyingine yoyote isipokuwa hiyo. Ukikata mada ukiipita kwa harka mbili, una vitu unahitajika navyo vichunge. Je, unavielewa vitu hivyo kuvichunga? Na usipovichunga utaisababisha Qur'ani kuisoma kwa makosa. Na kule Mtume anasema laisa minna ma lam yataghanni alquran, hayupo pamoja nami yule ambaye kwamba hakughani hii Qur'ani. Tare Allah tujalie tuwepo pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Unahitajika uvute, lakini ain a walaysa a a a taina lakini fasalli li rabbika, fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, sio fasalli li fasalli li fasalli li fasalli li, iwe fasalli li rabbika, fasalli li rabbika, fasalli li rabbika, iwe hivyo.
Katika sehemu nyingine inna shani, inna shani, inna shani aka aka, inna shani aka, hamza isiyo inna shani aka aka aka, isiyo hivyo, iwe aka. Inna shani aka huwal abtar. Mashallah, jazakillahu khaira.
Asante sana Sheikh Saidi, lakini kwa upande wa Sheikh Juma anaambia kwanza hapo, naona Sheikh Saidi kwa kuangura kila kitu. Hii hapa simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako dada, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mama Sahi kutoka Kama.
Mama Sahim kutoka maeneo ya Kama, karibu sana.
Haya.
Unatusomea riwaya ya nani?
Mama Sahi na
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Mama Sahim kutoka maeneo ya kule njia Kama. Karibu sana Sheikh Saidi.
Haya, inshallah Mama Sahim, mashallah, jazakillahu khaira. Mama Sahim, mashallah, umesoma vizuri. Mama Sahim, katika isti'adha hii a'udhu billahi, tari hamza isiwe a a a, isisomeke kwa a kwa uzito, maana isomeke a a, kisha ain isende katika khayshum, u a u a u. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ipatikane tafashi, lakini kisha hapo hapo chini yako jitahidi ipatikane fatha yake vizuri. Minasha sha, sio minashaitani, shaitani. Kisha ra, midomo isije mbele, jitahidi. Lakini katika sehemu nyingine inna a'tainaka al-kauthar, kaf hii sio kaf, kalkauthar ni kalkauthar. Ana ra zako sio kalkauthar, a kauthar, ije katika hali hiyo alkauthar, ije hivyo. Lakini faso faso, fa ni nyepesi, lakini sadi ni mzito. Fasalli fasalli fasalli, fa ni nyepesi, sad ni mzito, lakini lam tukitazama ni nyepesi. Fasalli lirabbika wanhar. Lakini ada fasalli lirabbika isiwe fasalli lirabbika, iwe katika hali hiyo. Lakini masha Allah, jazakillahu khaira, umejitahidi.
Shukran, shukran jazila Sheikh Saidi kwa maelekezo na maelezo yenye kujitosheleza, na tunakwenda kuipokea simu nyingine. Msikilizaji wa 93.3 Nuru FM Radio, usisahau kwamba darasa hii inapatikana kupitia Kasfat TV Online. Unaweza kwenda kule ukakutana na darasa nyingine zote ambazo kwamba zimeshapita nyuma. Usiache kusubscribe na simu nyingine hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Asana la kutoka Mwera.
Unatusomea riwaya nani? Ashfaina Ali binti Amr.
Ya Warsh.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ashfaina binti Ali ibn Amr kutoka kule maeneo ya Mwera. Sheikh Saidi, karibu sana.
Haya, inshallah. Mashallah, Sheikh Ali Amur, mashallah, naona vigogo anavitengeneza hivi, mashallah. Ukhti Ashfaina, mashallah, qiraatuki raia, mashallah, mzuri vizuri. Lakini inna Unahitajika uvute harka sita hiyo madi lakini fasalli lirabbika wanhar, tayari ada hiyo fasalli lirabbika isiwe fasalli lirabbika, lakini inna shani'aka huwa labtar, inna shani'aka, aka hamza na kaf na kaf ni harfi nyepesi, jitahidi kuweza kupambanua humo.
Asante sana Sheikh Juma, na turudi kwako wewe.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na Sheikh Saidi. Tukimwangalia mwanafunzi kuhusiana na zile hukumu za riwaya husika, ameenda vizuri alhamdulillah, mashallah, isipokuwa kuna baadhi ya vitu, lakini tukaangalia zile hukumu za ujumla kama makharij hurufi wa sifatuha na vitu vingine vidogo vidogo bado kidogo.
Naam. Alhamdulillah.
Mfano kama tukiangalia hiyo aya ya pili katika baina ya herufi ya fa na herufi ya sad, alivyosoma ni tofauti, sauti haikwenda sawa.
Naam.
Yani hiyo herufi ya fe ni herufi nyepesi, lakini herufi ya sad ni herufi nzito, na hata tukiangalia sifa zake haraka haraka kwamba fe inavujisha pumzi bi maana alhams, lakini ingawa ni sad pia alhams, lakini imetofautiana kidogo katika al-istila kwamba sad ni istila, lakini pia hiyo herufi ya fa si istila, istifal.
Naam.
Lakini katika masuala ya itbaq pia kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo fa fa sa fa salili fa fa sa fa sa, ina maana hii herufi ya fa na herufi ya sad hizo sauti ziweko tofauti kidogo. Mlio wa sauti wa fa usije ukafanana na herufi ya sad. Herufi ya fa na sad sauti zake ni tofauti. Ninachokusudia kukisema kwamba fa ni nyepesi lakini sad ni nzito. Lakini pia tukiangalia katika aya ya tatu katika neno la mwisho huwa la, hii hukumu ya naqlu imeenda vizuri, lakini je, hiyo herufi ya ra ya mwisho ilikaa vizuri? Hapana, haikupata ile sifa yake ya tafkhim, yani ya uzito, ilikuwa ina wepesi kwa wastani. Lakini hapo tukisimamia katika hilo neno kwamba hiyo ra tutasimamia kwa sukuni, ingawa ina dhamma, lakini nyuma yake kuna herufi yenye fatha, kwa hiyo itakuwa nzito.
Naam.
Ina maana katika suala la naqlu, alhamdulillah, mashallah, hukumu ya kiujumla kuhusiana na riwaya husika Warsha Nafi ilienda sawa. Lakini tukizungumzia Qur'ani kiujumla kwamba uko mwisho herufi ya ra haikukaa sawa, haikupata ile uzito wake. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka
Maulid Uthman Ali fi Ligani, Florida.
Ndijani, Florida. Anti mu'tarifina اللغة العربية. تفضل. قراءة من؟
Surat Kauthar.
قراءة من؟
Hafs an Asim.
أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Maulid kutoka maeneo ya Ndijani, Florida. Karibu sana Sheikh Khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mama yetu amejitahidi vizuri, amesoma kwa kadri ya hali ambayo amemjalia Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kiupande wangu nitatoa mulahadha katika maeneo manne.
Aywa.
Sehemu ya kwanza katika isti'adha, Ajitahidi Hamza kuisoma kwa uwepesi, iwe a'udhu isichukuliwe na uzito. Sawa? Jitahidi eneo hilo, Hamza uisome kwa uwepesi.
Naam.
Lakini pia aini ajitahidi,
Naam.
naam, ajitahidi aini aipe sifa yake, aizuie asiigonge.
Tayib.
Inna a isiwe a ikagongeka bainia patikane.
Tamam.
A inna a isi a ikagongeka pia.
Tayib.
Lakini he ha ha ajitahidi ipatikane sifa zake vizuri, isisomeke kwa uzito pia. Lakini katika sehemu ambayo hii ilijitokeza kwa nguvu, te ta ameisoma kama ta. Tukumbuke pia katika unaposoma sifatul huruf, ameweka shehe katika kitabu, katika faida za kusoma sifatul huruf ni kuweza kuzipambanua herufi mbili ambazo zipo katika matokeo mamoja.
Naam. Tayib. Mamoja.
Ta na ta ni herufi zinashirikiana matokeo yake.
Naam.
Lau si sifa ya isti'lan itibaq ambazo zipo katika ta, ingekuja kusomeka te kama ta, na hili jambo linadhihiri katika maeneo mengi zinapokaa ta na ta pamoja. Kwa mfano allati ta ta, nyingi inakuja ta, zote zinasomeka kama ta, tatali'u ala al-afida.
Tali'a. Tamam.
Sasa na hapa inna shani aka huwal abta, isiwe abe ta, ikasomeka ta kwa uzito kama ta.
Abita. Naam.
Mashallah.
Sheikh Juma anasema hana ziada kule. Asante sana. Simu nyingine tunakuipokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ndugu yangu,
Habari nzuri kabisa.
unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamisi Hussein Ali, piga simu kutoka kijiji Zanzibar.
Karibu sana Sheikh Hamis.
Naam, kwa sura gani leo?
Allahu akbar. Suratul Kauthar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqa Allahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasul nabiyul karim. Sheikh Hamis kutoka maeneo ya pale Bububu. Na Sheikh Hamis, narudi tena kwako Sheikh mwenzako, somo yako.
Kwa somo yake.
Shekhe wangu somo.
Lakini naomba umweke hakiba ya samani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru Mungu. Ni nani unaitwa nani kutoka wapi?
Salma Jabir
Sumia roho ya nani Salma?
Warsha Nafsi fi Tariq Ash-Shatibi.
Karibu sana.
Aya A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Sadaqallahu al-azim. Siku mwema.
Asante sana. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, Sheikh Hamis karibu sana.
Naam. Alhamdulillah, mashallah, somo yangu amejitahidi vizuri, ila kuna baadhi ya mulahadha kwa kile ambacho amekisoma. Tutajaribu kumwelekeza ili apate kuweza kusoma vizuri katika usomaji wake.
Tayib, tayib.
Mimi nitaenda katika sehemu chache tu kwa sababu Sheikh Juma naona yupo hapa naye muda mrefu amekaa kimya.
Naam.
Katika masuala ya itmami haraka,
Tayeb.
kuzikamilisha hizi haraka.
Naam.
Makosa hayo yamejitokeza katika herufi ya lam na mim. Imesomeka lam kama ikhlas, kama inataka kumili katika utaklili hivi, bismillah la a'udhu billah, yani mazingira kama hayo.
Naam. Ameipeleka
Ilitakikana itimie hii haraka ya fatha, anatakikana akichanue kinywa wakati anapoitamka fatha, bismillah, lamu ipatikane fatha.
Naam.
Lakini pia katika herufi ya mim kosa kama hilo limejitokeza tena. Sasa kwa nasaha zangu tu kwake kwamba haraka ajitahidi kuzitimiza.
Sheikh Juma, karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Mimi nitaingia kwa Salma Haji Mcha kutokea Geoni. Alitusomea riwaya ya Warsha Nafi, lakini tukiangalia zile baadhi ya zile hukumu za ujumla za riwaya ya Warshi kidogo bado hazikukaa vizuri. Mfano katika hiyo aya ya pili, hiyo herufi ya ra, fasalli li ra, fasalli li ra, ina maana hiyo ni herufi, hiyo ni ra atafkhim nzito, hata katika kwa riwaya ya Warsha Nafi, ingawa kuna baadhi ya kanuni inasema herufi ya ra nyuma yake ikawa kuna kasra inakuwa nyepesi, lakini hapo hiyo lamu si kwamba iko pamoja na neno hilo la mbele. Kwa hiyo tukasema fasalli li rabbika, hilo neno rabbika hapo kuna maneno matatu, kuna herufi ya lam, kuna rabbi na kuna herufi ya kaf.
Naam.
Hivyo kuna vitu vitatu. Kwa hiyo hii lam haipo pamoja na rabbi maana yani sawa eh? Kwa hiyo hata kama hii tunasema rabbi imeungana na lam, lakini hii lam hatuwezi tukahukumu kwamba itakuwa kwa mujibu wa riwaya ya Warshi itakuwa hii ni re nyepesi. Hapana, kwa sababu hii lamu ni kitu chingine na ilo neno la mbele ni kitu chingine. Kwa hiyo ingawa kiuandishi utaona kama ni neno moja, kumbe wala si neno moja. Kwa hiyo hiyo re si nyepesi, itakuwa ni nzito. Ina maana na tanbihi nyingine kwamba baadhi ya muda ingawa kuna kanuni za ujumla, baadhi ya muda hizo kanuni hatuzifuati kwa mujibu wa neno au kwa mujibu wa mahala ilipo. Mfano tukafungua au tukasoma Suratul Fatiha. Mfano tukiangalia kuna mfano katika neno hii katika aya ya mwisho sirata, hii sadi na kasra, lakini mbele kuna ra na fatha, lakini kwa riwaya Warshi hatusemi sirata kwamba hii ra itakuwa nyepesi kwa sababu nyuma yake kuna herufi na kasra. Hapana, ingawa hii herufi ya ra, hili neno sirata ni neno moja, lakini je, huku nyuma kuna kasra, je, mbele kuna herufi gani? Kuna herufi nzito, herufi ya nyuma ikoje? Ina maana kuna vitu hivyo tunaangalia, ingawa kanuni ya riwaya ya Imam Warshi inasema kwamba nyuma yake ikawa kuna kasra tutasoma kwa wepesi, lakini kuna baadhi ya mahala, baadhi ya maneno hatutosoma kwa wepesi, ikiwemo katika ile sura tunayoisoma sasa na baadhi ya sura tofauti tofauti. Lakini pia nukta nyingine kwamba Bi Salma Haji Mcha, baadhi ya hizi sauti za herufi huwezi ukasema inna na na inna na ni tofauti, na vile vile ukasema inna Na hicho ni kitu chingine pia.
Naam.
Hapo umeingiza ni taklil. Kwa hiyo hata kama tunavyosema kwamba hii herufi ni nyepesi, lakini uwe wepesi wake usije ukaingia imala, au usije ukaingia taklil. Uwepesi uwe wa wastani. Na hata tukasema kwamba hii ni herufi nzito, na huo uzito uwe wa wastani. Inna a'ta itakuwa kidogo haiko vizuri. Kwa hiyo hata uzito wa herufi lazima uwe una kiwango. Wepesi wa herufi lazima iwe una kiwango. Tutayafahamu vipi haya? Kwa kuingia madarasani tofauti tofauti na walimu kutupa maelekezo kuhusiana na herufi tofauti tofauti, lakini kwa haraka haraka au kwa hali ya chini ni hivyo, wallahu a'lam.
Asante sana Sheikh Juma kwa maelekezo hayo. Basi msikilizaji, popote pale unapotusikiliza kupitia 93.3 ya Nuru FM Radio, lakini pia kutufuatilia kupitia Kasfat TV Online. Pia inshallah biidhnillahi alkarim, siku ya Jumamosi tutakuwa pale katika Madrasatu Nurul Yaqin inayopatikana Pujini Kumvini kuanzia saa 7. Wale wanafunzi, walimu, wapenzi wa Qur'ani, wasikilizaji pamoja na makari, tunakuombeni mufike pale, tutakuwepo live mubasharan biidhnillah katika Madrasa Nurul Yaqin. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza kupiga 077 nambari 1 0613 0613 63 64 98. Utakutana na mwalimu na ataweza kukupa taratibu zenye kujitosheleza. 0613 63 64 98. Ni siku ya Jumamosi hiyo ya kesho kutwa. Simu nyingine ambayo kwamba tunaenda kuipokea na huenda ikawa ni simu yetu ya mwisho ili tumwache Sheikh Hamisi atoe nasaha zake ni hii hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako dada?
Habari yangu nzuri, habari za studio.
Sisi tunamshukuru Mungu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Fatma Mohamed Hamisi, maeneo ya Mtoto Kidatu.
Karibu sana Fatma.
Haya, shukran. Nasoma warsha.
Riwaya nani? Haya, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Sadaqallahu al-azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Shamis, karibu sana.
Mashallah, Bi Fatma amejitahidi sana na nampa hongera kwa kusoma riwaya ya Warshi an Nafi. Ni riwaya yetu teule tunaipenda sana.
Mwenyezi Mungu aijalie idumu Zanzibar.
Na katika jambo linanifurahisha kuona kwamba kumepatikana mwamko wa watu tofauti tofauti kuwa kuzisoma hizi riwaya.
Naam. Sahihi.
Awali hazikuwa
Zikisomwa.
Hapa ni mapupu yetu.
zikisomwa. Naam, Allah amzidishie na ampe uwezo zaidi, lakini pia afatilie kujua kwa nini kukawa inna shani'aka huwa labitar. Tungekuwa hatujakata tungemuuliza kwa nini labitar, ingetuambia. Lakini amejitahidi kiujumla, amejitahidi kuchunga baadhi ya mambo hasa katika usuli unaopatikana katika masuala ya mududi na hiyo naklu ambayo imekuja huko, isipokuwa kuna maeneo machache tu ambayo anahitajikana akafanyie jitihada zaidi, hasa hii herufi ya kaf. Kafu katika makhariji yake ni aqsa lisan, aqsa lisani huku nyuma mbali ya ulimi inatoka pamoja na kaf.
Aksali sana.
Kwa hiyo ajitahidi ipatikane katika kuitamka kwake, iwe ka isiingie kama ka kitu kama hicho.
Asante.
Lakini lile jambo analozungumza Sheikh Saidi na Sheikh Juma, masala ya ada katika hili neno fasalli li rabbika wanhar,
Naam.
hili bado linaonekana halijakaa vizuri kwa watu.
Alikaa sawa.
Ni maeneo ambayo wakati tunasoma mwalimu alitupigia mfano hata kwenye Kiswahili, kama kuna Maneno mengine unapoyatamka kwa namna nyingine yanakuwa yametamkwa kwa herufi sawa, lakini ukitamka kwa namna inabadilisha maana. Kwa mfano mbono, mbono na mbono.
Mbono na mbono.
Mbono. Mbono ni samaki.
Ndio.
Mbono tunaujua ule mjiti.
Ni mjiti. Tayeb.
Sasa vitu kama hivi vinaweza vikajitokeza katika usomaji wa mtu, ukajikuta kwamba umekusudia maana halisi ile, lakini kwa kukosa ile ada ikawa umeenda kulibadilisha maana lile neno. Lakini pia hii herufi ya ra ajitahidi isome kwa uzito wake uliokoko vizuri vizuri, hasa inapokuwa ina sukun. Fasalli lirabbika wanhar ra. Wallahu a'lam.
Asante sana Sheikh Hamisi. Nilikuwa nataka nikuunganishe hapo hapo na nasaha zako kabisa
Nasaha
kwa wasomaji wa Qur'ani, wapenzi wa Qur'ani, lakini mpaka jumla ya jamii ambayo kwamba inatuzunguka na tumeiacha Qur'ani.
kwa lugha nyepesi tuseme wasikilizaji wetu.
Aiyo.
Nasaha zangu ni zile zile, bado tuna haja ya kukaa tukasoma Qur'ani tukajihakiki upya.
Tayeb.
Kwa hiyo mtu yoyote mpenzi wa Qur'ani, msikilizaji aone kwamba ipo haja ya kwenda, na ni jambo tumelihama sana hili, pamoja na kwamba mtu tumesoma madrasa tulipomaliza mashafu na kadhalika, tukajishughulisha na mambo mengine, hatuna ile tabia ya kwenda tukasikilizwa Qur'an.
Kweli. Sheikh Hamisi, nukta, hatupo katika munakasha, lakini kiukweli ilivyo wasikilizaji na wapenzi wa Qur'ani ni wachache sana katika asri zetu hizi.
Naam.
Hatupo manake. Hata ukipanda dadala ukisikia dadala inatembea ndani yake unasikia mziki tu, sio Qur'ani asilimia zote. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza kwa jamii iliyotuzunguka tumeiacha Qur'an
Ni kweli juu ya hilo, lakini ndio tunayazungumza katika hali kama hii, pamoja na kuwashajihisha kwamba watu wapende kusikiliza, wapende kusoma, lakini wale wasomao tunawalenga zaidi kwamba wajisahihishe wao zaidi katika kile kitoke sahihi, kwa sababu inakupelekea kuondoka katika umazoea, ile kusoma kimazoea tu kama ulivyozoea.
ili kile wanachokipandikiza kitoke sahihi pia. Naam kabisa.
Ndio tukazungumza kwamba kupatikane kitu kama hichi, wale wasomaji wa Qur'ani huwa wana tabia ya kusikilizwa ile Qur'an, hasa maimamu wetu, walimu zetu, pamoja na kwamba ni mwalimu unasomeshwa, lakini pata wasa uwe unasikilizwa Qur'an.
Qur'an.
Nadhani tuishie hapo.
Shukran Sheikh Hamisi. Sheikh Juma, nakupa sekunde 20. Sheikh Saidi hapo. Naam.
20. Dakika 2.
Mpaka dakika moja za kutumia nao.
Inshallah. Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ni wahusie walimu jambo moja kubwa, watoto wanapoingia mashafu, kufungua nyuma haya maelezo katika mashafi, kuwasomesha wanafunzi ili kujua kile ambacho kwamba wanakisoma, kwa sababu unamkuta mwanafunzi unamwambia unasoma riwaya gani, kwa hajui tena anasoma riwaya gani.
Riwaya gani? Sahihi.
Lakini inatufaa walimu kuwasomesha wanafunzi haya maelezo. Kuna maelezo ukifungua tu msahafu huku ukianza nyuma katika kama unakujia Suratun Nasi huku upande huku, kuna maelezo huku unakuwa baada ya kuna dua hii Allahumma arhamna bil Quran, unakuwa kuna maelezo huku, kuna ahkami na
Hiyo dua.
Sahihi.
kuna utambulisho ule wa qiraa ambao kwamba unasoma, inakuja qiraatu fulani kwa riwaya fulani tayari.
Naam.
Na katika masafu yetu ya qiraa yetu inakuja qiraatu Asim bi riwayatu Hafsi ibn Suleimani, anaelezea ule Hafsi alipopokea Qur'ani mpaka kufikia kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na inaelezwa ile tariqa ambayo kwamba imeandikwa ile mashaf.
Sallallahu.
Inatufaa walimu wa madrasa kuwa na hamu, manake kushajihika. Kama tuna walimu tuliopata mafunzo kutoka ofisi ya Mufti, mara nyingi tunafahamishwa vile vitu, manake tunaambiwa riwaya fulani na hii fulani, manake tunapopewa kule wakati wa kwenda kusoma na vile vitu, kumbe inahitajika tuvipeleke na wapi madrasa, watoto waweze kufahamu hii ni riwaya fulani, hii ni mapokezi ya imamu fulani tayari.
Na huyu alikuwa yuko hivi. Manake mashallah, ofisi ya Mufti, Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri, inafahamisha hivi vitu sasa hivi kwa walimu wa madrasa, na walimu tujitokezeni kwenda kusoma kule ofisi ya Mufti inshallah.
Shukran She Saidi, kila lenye mwanzo tuseme halikosi kuwa na mwisho, na hapo ndo mwisho wa kipindi chetu hichi cha Qiraat Quran biidhnillah. Tunaonekana tena siku ya Jumanne sana wakati kama huu, tuseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tuende kwenye bonanza, sijui nakimbia bwana mkubwa.